Huu mzigo ni mzito sana, ni kweli ni mzito sana, hasa inapotishia usalama wangu. Na narudia tena kuwaambia Watanzania kwamba wajue niko kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu tu nimesimama kusema kweli. Kumefika mahali hata watu wanatoa ushauri kwamba afadhali uondoke hapa nchini kwa sababu hii hali inakuwa ngumu kwako. Sasa kama kuna Watanzania wengine watainuka na kusema, hayo ni maamuzi yao. Mimi nimesema lile nililoona ninapaswa kusema. Niwasihi sana Watanzania waendelee kuniombea, waniombee kwa Mungu ili nipate ulinzi wa uhakika, kwa sababu haya ninayopitia sasa hivi hata mwenyewe nashangaa kwamba hivi unaweza kusema kweli alafu ukabanwa ukawekwa mahali pagumu namna hii, inashangaza sana.